Hii ni K-News habari.
Mwili wa mtu mmoja asiyefahamika jina lake umeopolewa akiwa amefariki dunia kwenye mto Ayanga, eneo la Rift Valley jijini Mbeya. Tukio hilo limethibitishwa na afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Koplo Ester Kinyaga.
Naitwa Koplo Ester Kinyaga, mimi ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo majira ya asubuhi tumepokea taarifa kutoka kwa Bi Salome aliyepiga simu kupitia namba ya dharura 114 na kueleza kuwa kuna mtu ametumbukia maeneo ya Rift Valley Ujenzi. Askari walitoka kituoni na kuelekea eneo la tukio lenye umbali wa kilomita takribani 1 kutoka kituoni. Askari walipofika eneo la tukio walianza maokozi na hatimaye walifanikiwa kumwokoa mtu huyo ambaye hakufahamika jina lake, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 na akiwa tayari amekwisha poteza maisha. Hivyo askari walichukua jukumu la kupeleka mwili wake katika hospitali ya rufaa kwa ajili ya taratibu zingine za kitabibu.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya walioshuhudia tukio hilo walikuwa na haya ya kusema.
Mimi nimetoka zangu huko na safari zangu, nimekuja hapa nimekuta watu wamejaa kibao, wanasema kuna mtu amemtupa huko, na mimi nimekaa kusubiria.
Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, mimi mwenyewe hata sielewi, lakini nikuja tu kama shuhuda, tukio nishuhudie.
Mimi nimeona tu maaskari wamekuja, baadaye wameondoka, wamerudi tena na kachela, wameenda kumtoa, basi wameondoka naye. Hali kama hii sio nzuri kiukweli, inatishia amani ya nchi.
Ukatili sio mzuri kwa binadamu, maana sisi wote binadamu. Kwa sio mambo mazuri kufanyana binadamu kwa binadamu mambo kama haya. Kwa nini binadamu tunafanyia mambo kama haya? Umeona? Kikubwa tu ni jambo tu la kumuomba Mungu, tuzidi kuombeana hii mambo kama haya yasirudie tena katika nchi yetu.
Yaani hapo sasa naona labda nasi sasa zimezidi, labda pengine ni watu tu, labda alikuwa na pesa zake, labda wamempola, labda wanamfahamu, kwa hiyo tumuue tu tupoteze udhibiti, au pengine ni mambo tu ya mapenzi. Hatuwezi kujua, ni vitu vingi sisi binadamu.
Da, hii tabia hii sio nzuri. Alafu anaonekana ni mtu ni muda ni amekaa muda mrefu, maana anatoa na harufu. Kwa hiyo tabia ni sio nzuri, sio yani inabidi ichukuliwe hatua.
Ni kitendo ambacho kinasikitisha, na kama unavyoona mwili umetoka umeharibika, inaonekana huyu mtu ni wa muda sana, na hili tukio limetokea muda. Hii tabia sio nzuri kwa kweli.
Hata kama mtu labda kuna tatizo hili, haya ni masuala ambayo sisi kama jamii tunayashangaa na yanatusikitisha. Kwa nini binadamu tunafanyiana hivi? Kama ni binadamu au kama sio binadamu, kwa nini hali inakuwa hivi? Hayo ni masuala ambayo yanatushangaza kwa sisi binadamu.
Kwa kweli nimesikitishwa sana na tukio la leo ambapo mwili wa mtu mume umekutwa umetupwa kwenye mto kwenye eneo langu. Ingawa hatujaweza kujua mwili ulitupwa lini kwa sababu tayari umeshafikia hatua ya kuharibika, na tumetoa taarifa polisi, wamekuja wamechukua mwili wa marehemu. Tunatarajia kupata taarifa kamili kutoka kwenye jeshi la polisi.
Tukio hilo limesababisha taharuki kubwa kwa wakazi wa jijini Mbeya kutokana na kwamba sio kawaida ya jiji hili kukumbwa na matukio ya aina hiyo.
Hii ni K-News habari.